Kumbuka kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 11 huko katika mtaa wa Kashishi katika kata ya Nyamhongolo wilaya Ilemela kuliripotiwa tukio mauaji ya mwanamke ambaye anaitwa Flora mwenye miaka 40. Huyu mama ni mkulima na mkazi wa eneo Nyamhongolo. Mama huyo aliripotiwa kwamba aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Lakini pia katika tukio hilo mama huyo pia alikuwa amekabwa shingo na kuweza kupoteza maisha. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tukishirikiana na wananchi tulianza ufuatiliaji wa kina ili kuwabaini watu ambao walihusika kufanya mauaji hayo ya kikatili. Katika ufuatiliaji huo tuliweza kuwakamata watu wawili ambao wa kwanza anaitwa Flora Philemon, watu wawili wa huyo mwanamke ambaye anaitwa Flora Philemon, ambao wakamata kupanga na kuhusika na njama za mauaji ya huyo mwanamke. Na uchunguzi wetu tulibaini kwamba mauaji hayo yalitokana na migogoro ya kifamilia ya kuwania mali. Na kati ya watu wawili ambao tuliwakamata, mmoja ni wifi yake na huyo marehemu. Watuhumiwa waliokamatwa majina yao ni Elizabeth Joseph, jina maarufu ni Ndakubegi, ana umri wa miaka 35, mfanyabiashara, huyu ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ambaye ni wifi yake na yule marehemu. Wa pili tuliyemkamata ni Faida Daudi, jina maarufu Masaba, huyu ana miaka 24 umri wake, ni mkulima na mkazi wa Igoma. Lakini zaidi ya kilimo, bwana huyu anafanya kazi ya ufundi, ni fundi ujenzi, anafanya kazi ya kupiga ripu katika nyumba. Na hiyo nyumba ambapo marehemu alikutwa ameuawa, huyu mtuhumiwa wa pili, huyu kijana mkazi wa Igoma, ndiye alikuwa akifanya ujenzi katika hiyo nyumba, na kazi yake ya mwisho aliyofanya katika jengo hilo ilikuwa ni kupiga ripu. Kwa hiyo tukagundua kwamba kupitia ushahidi na uchunguzi ambao tulifanya kwamba aliyehusika katika tukio hili ni huyo fundi akishirikiana na watuhumiwa hao. Waliendelea kuhojiwa na taratibu zote za kiuchunguzi zimekwisha kamilika, na leo napoongea na nyinyi wanafikishwa katika mahakama kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo za mauaji. Watafikishwa mahakamani kule wilayani Ilemela leo. Katika tukio lingine, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwamba mtakumbuka kwamba wiki iliyopita katika wilaya ya Nyamagana katika eneo la Lwanima kata ya Buhongwa tulitoa taarifa za nyumba kuchomwa moto na watu watatu kuteketea kwa moto katika nyumba hiyo, na hatimaye tukasema tunamtafuta mtu mmoja ambaye alihusika kufanya ile tukio la kikatili. Sasa tangu wakati huo jeshi la polisi tuliamua kufanya uchunguzi wa kina wa kufanya ufuatiliaji na kujua ni wakina nani ambao wamehusika katika hilo tukio. Katika kufuatilia tuliweza kuwakamata watu wawili. Wa kwanza anaitwa Nestor John. Huyu Nestor John alikuwa ni awara yake na yule marehemu, na alikuwa katika mgogoro wa kimahusiano. Walikuwa wakigombea mtoto. Mwanamme anasema kwamba yule mtoto ni wa kwake, lakini mwanamke akidai kwamba yule mtoto alikuwa ni wa mwanamme mwingine. Sasa kufuatia hiyo sintofahamu katika mahusiano yao, ndipo huyu mwanamme aliamua kuchukua mafuta ya petroli na kwenda kuwateketeza ile familia nzima hapo eneo la Lwanima kwa kuwachoma moto. Na baada ya tukio hilo, bwana huyo alikimbia na jeshi la polisi tukaanza kumtafuta. Tumefanikiwa kumkamata akiwa kule mkoani Geita.
Huyu bwana alikuwa amekimbilia kwa waganga wa jadi, waganga wa kienyeji, na tulimkuta kule kwa mganga ambaye anaitwa Samson Mwinamila. Huyu Samson Mwinamila ni mganga wa kienyeji mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Saragulwa mkoani Geita. Alikuwa amejificha kule na akiendelea kufanyiwa tiba za kiganga za kumsaidia asiweze kukamatwa na jeshi la polisi. Lakini askari wetu wenye weledi katika shughuli za kiupelelezi walipata taarifa na kufanya ufuatiliaji wa kina na hatimaye kufanikiwa kumtia mbaroni yeye na yule mganga wake kabla hawajakimbia. Mtuhumiwa huyo baada ya kukamatwa na kuhojiwa amekiri kuhusika katika tukio hilo la kikatili ambapo watu watatu walipoteza maisha. Huyo mganga wa kienyeji pia, kwa sababu amesaidia kuhifadhi wahalifu, jambo ambalo ni kinyume na sheria, naye tumemkamata akiwa pamoja na vitendea kazi vyake hivyo anavyotumia kuwatapeli watu kwamba hawatakamatwa na polisi wanapokuwa wamefanya matukio ya kihalifu. Kwa hiyo naye tunaye hapa. Kwa hiyo hawa wote wanahojiwa, tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa dhidi yao. Asante ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwamba mmeweza kufika kutokana na wito wetu. Na nitoe taarifa tu kwamba hali ya ulinzi na usalama kwa masaa 24 yaliyopita katika mkoa wetu ni salama, ni shwari, hatuna matukio makubwa yanayohatarisha usalama wa watu na mali zao. Na tumeendelea kufanya ufuatiliaji katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, hasa kuhusiana na mvua ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali, ili kuona kama kuna madhara ambayo yanajitokeza na tuweze kuchukua hatua. Lakini kimsingi pia tumeendelea kufuatilia huku tukiendelea kutoa tahadhari, tukishirikisha wakaguzi wa kata kutoa tahadhari kwa wananchi mambo ya msingi wanayotakiwa kuchukua kuhusiana na madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na mvua. Maeneo ambayo yamekuwa na maji mengi hasa kwenye mito, kwa mfano maeneo ya Mabatini, kwenye daraja la Mabatini, maeneo ya Butimba na maeneo mengine, kwa mfano kule wilaya ya Sengerema. Tumeendelea kupanga askari wa usalama barabarani na askari wengine kwa ajili ya kuendelea kutoa tahadhari kwa watu wanaotumia hizo barabara ili kuhakikisha kwamba hawatumbukii kwenye maji mengi yanayotembea katika hayo maeneo. Kimsingi mpaka sasa hivi maeneo yote yameendelea kuwa salama. Pamoja na hayo, jeshi la polisi leo tumeamua kuwaita kwa ajili ya kutoa taarifa za matukio mawili ambayo yalijitokeza katika mkoa wetu na kueleza namna ambavyo tumeweza kuyashughulikia.